Tumefurahi sana leo kwa mapokezi yenu wanamji huu, kwa nia yenu njema na moyo wenu mzuri. Mwenyezi Mungu amewaona kwamba muliomba tena mpatiwe sadaka ya kisima, kwa kuwa kama tunavyofahamu kwamba ibada haiwezi kufanyika bila ya maji, bila kuwa tahir, bila kuwa safi. Hivyo ombi lile limeweza kufika kwa ndugu yetu Abdallah, naye akalileta kwenye taasisi yetu ya Al-Firdaus, na alhamdulillah kupitia mzee wetu mama yetu Rose ambaye ameshatangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amsamehe huko alipo na amweke katika makazi mazuri na amsamehe makosa yake. Pesa hizo zikaweza kupatikana, nasi Jamiiyatul Firdaus Al-Khairia tukaweza kusimamia uchimbaji wa kisima hichi na hatimaye kujengwa mnara huu na kuwekwa tenki ya lita 5000 na maji alhamdulillah yamepatikana kwa wingi, maji meupe safi kabisa. Maji haya yatawasaidia wale wote ambao watakuja kufanya ibada zao, katila kubwa kwa wote ambao watatia udhu hapa na kutekeleza ibada zao hapa na ibada mbalimbali ambazo zitaendelea hapa. Lakini si hivyo tu, bali hata majirani ambao wamezunguka maeneo haya wataweza kuchota maji haya na kwenda kutumia katika matumizi yao ya kila siku. Pia viongozi wa Al-Firdaus kuweza kusimamia, lakini na nyinyi ambao mmeacha shughuli zenu mbalimbali mkaweza kufika hapa kuwapokea wageni wenu na leo kuja kukifungua kisima hichi rasmi na kukikabidhi kwenu.
ابن عبد الله محمد نبينا محمد المصطفى، نحن فداك نحن فداك يا رسول الله يا رسول الله. يا من آويت اليتيم، يا من أطعمت الفقير، يا من أحسنت الجوار، يا رسول الله. يا من آويت اليتيم، يا من أطعمت الفقير، يا من أحسنت الجوار، يا رسول الله يا رسول الله. محمد ابن عبد الله، محمد نبينا محمد المصطفى، نحن فداك نحن فداك يا رسول الله يا رسول الله. رسول بالوحي.